Naam, tupitishane katika mwendelezo wa taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa sana. Sasa hapa nina taarifa kutoka DRC kuhusiana na yale ambayo yanayoendelea. Sasa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuhusu mapigano DRC ambao awali ulikuwa umepangwa kufanyika siku ya Jumatatu umeahirishwa hadi siku ya leo Jumapili tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 kutokana na kuongezeka kwa mapigano, na wanadiplomasia waliweza kusema hivyo. Sasa mkutano huo uliombwa na Kinshasa kupitia ombi lililowasilishwa na Ufaransa utafanyika Jumapili asubuhi kwa saa za Marekani, na mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani katika DRC Bintou Keita anatarajiwa kuweza kuhutubia. Hali ya usalama imezidi kuzorota mashariki mwa Kongo ambapo wanajeshi wa kigeni 13 wanahudumu katika vikosi vya kulinda amani wameuawa katika mapigano ya hivi karibuni. Jeshi la DRC linaendelea kupambana na waasi wa M23 ambao wanaripotiwa kupata msaada kutoka Rwanda. Sasa waasi wa M23 wameongeza mashambulizi yao kwa lengo la kuutaka mji wa kimkakati wa Goma, mji wenye wakazi zaidi ya milioni 1 na utajiri mkubwa wa madini. Msemaji wa jeshi la DRC Jenerali Sylvain Ekenge alisema siku ya Jumamosi kwamba Rwanda imekusudia kuuteka mji wa Goma, akionyesha hatari kubwa inayokabili eneo hilo. Jumuiya ya kimataifa inatarajiwa kuchukua hatua madhubuti kupitia mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kushughulikia mgogoro huu na kuzuia kuzorota zaidi kwa hali ya kibinadamu na kiusalama mashariki mwa DRC. Sasa Kongo imetangaza kuondoa wanadiplomasia wake kutoka Rwanda. Kama ufahamu basi fahamu hilo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza siku ya Jumamosi kuwa itawarejesha wanadiplomasia wake kutoka Kigali kufuatia hali iliyozidi kuwa mbaya mashariki mwa nchi hiyo. Hatua hii imechukuliwa wakati kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda likisonga mbele kuelekea mji wa kimkakati wa Goma ambao ni kitovu cha kiuchumi na binadamu kwa eneo hilo. Mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 1 sasa uko hatarini kutokana na mapigano yanayoendelea. Tangazo la kurejeshwa mara moja kwa wanadiplomasia hao lilifanyika kupitia barua rasmi iliyotumwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Kongo kwa ubalozi wa Rwanda uliopo Kinshasa. Barua hiyo ambayo ilitolewa kwa vyombo vya habari na ofisi ya Rais wa Kongo inasisitiza kuwa Rwanda inapaswa kusitisha mara moja shughuli zote za kidiplomasia mjini Kinshasa ndani ya saa 48. Hatua hii inaonekana kama onyo la mwisho dhidi ya kile ambacho Kongo inakiona kuwa ni uingiliaji wa Rwanda katika masuala yake ya ndani kupitia msaada wa waasi wa M23. Waasi wa M23 wamekuwa wakisonga mbele kwa kasi, wakiteka maeneo muhimu kama mji wa Sake uliopo kilomita 27 magharibi mwa Goma, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kutoa miito ya kusitishwa kwa mapigano. Taarifa hiyo ambayo inachukua nafasi kubwa kwa sasa na Baraza la Usalama UN kujadili vita Kongo Mashariki siku ya leo Jumapili. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.